Haleluya. Haleluya. Chapia Bwana makofi na shangwe na vigelegele. Haleluya. Haleluya. Nimefurahi kukuona jioni ya leo. Wangapi wanaamini ugonjwa umejitenga na miili yao? Wangapi wanaamini jioni ya leo wametoka? Amina. Basi naomba uchukue nafasi ya kiti chako ukae mahali ulipo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Amina. Kabla sijakwambia chochote, naomba nitumie nafasi hii kumshukuru baba yangu pamoja na mama yangu kwa malezi ambayo umenilea. Unaponiona mimi niko hapa ni kwa sababu ya hao wazazi wazuri. Bwana Yesu apewe sifa sana. Chapa makofi mazuri kwa ajili yao. Mimi leo nisingekuwepo hapa kama hawakuwepo wao. Nina vingi vya kuzungumza kwa ajili yao. Ukiona umekaa hapo chini na unapowatazama usiwaangalie kwa namna ya kawaida. Inawezekana pengine kuna namna umewaelewa, kuna namna umesikia habari zao, kuna namna umesikia kwa namna tofauti. Mimi leo ambaye nimesimama hapa mbele yako ni mtoto ambao nimezaliwa kwenye viuno vyao katika roho. Nilikuwa sijui chochote habari ya Mungu kama ambavyo pengine wewe haujui, lakini jioni ya leo nafikiri unaweza ukinisikiliza kwa makini utanisikia nilipotokea. Haleluya! Kwa sababu ukiniona mimi kuna mahali nimewahi kutoka. Kwa hiyo tunapoongelea jioni ya leo kuhusu habari ya kutoka, hakuna mtu ambaye aliwahi kutoka kama hakuna mtu ambaye aliwahi kumtoa mahali fulani. Kwa hiyo mimi niko hapa kwa sababu kuna baba yangu na mama yangu, kuna mahali waliwahi kunitoa, na waliponitoa leo niko hapa kwa sababu ya kukusemesha na wewe ili utoke mahali ulipo. Haleluya. Wewe kama mtoto ninaweza kukukumbusha huenda kuna mahali fulani Mungu anataka kutoe, akupeleke mahali pengine pa heshima ambapo Mungu ametaka kupeleke. Unaponiona mimi nimesimama hapa ni kwa sababu kuna mahali niliwahi kutoka. Huenda sikuwa na hii heshima ambayo leo ninayo. Sikustahili kusimama hapa, lakini kwa sababu kuna watu. Haleluya. Kuna namna unaweza kusikia historia yao. Unajua kuna namna nyingine unaweza ukatembea mahali watu wanakujua kuliko wewe mwenyewe unavyojijua. Kwa hiyo kuna watu pengine wanamfahamu baba na mama kuliko wenyewe wanavyojifahamu, lakini wewe unawafahamu kwa namna nyingine tofauti na watu. Kwa hiyo stori zao ambazo wewe umesikia ni tofauti na vile wao walivyo. Haleluya. Kwa hiyo jioni ya leo nitakufundisha neno la Mungu, lakini licha ya kukufundisha neno, kwenye neno huko huko kuna ushuhuda utakuwa ukipata. Haleluya. Maana Yesu akasema wengine wamejaliwa kujua kwa nini? Kwa mifano. Kwa hiyo tutajifunza neno la Bwana na nina uhakika hatutabaki kama jinsi tulivyokuwa. Nimshukuru Mungu alafu tuendelee. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu ya nafasi ya pekee ambayo umenipa neema tena jioni ya leo kuwepo kwenye hii madhabahu ya baba yangu, mahali ambapo Bwana kwa eneo hili umenitolea. Ninakushukuru kwa sababu ya mafuta ambayo Bwana umeachilia. Neema yako na nguvu zako zichukue nafasi na kujidhihirisha tena jioni ya leo. Unapoiachilia neno hili juu ya watoto wako hawa, ninaamini kuna mahali unataka mtu mmoja atoke na kwenda mahali pa heshima, pa utukufu ambapo wewe Mungu umekusudia. Ni katika jina la Yesu nimeomba, amen. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka niongelee kitu kinaitwa ili utoke mahali unahitaji mtu. Ili utoke mahali unahitaji mtu. Ili utoke mahali unahitaji mtu. Moja kwa moja tunapoongelea kuhusu habari ya mtu ambaye yuko mahali fulani amekwama, anahitaji atolewe aende mahali pengine. Mtu huyu ambaye amekwamishwa mahali fulani hana uwezo wa kujitoa yeye binafsi, anahitaji mtu mwenye nguvu aliyemzidi ili aweze kumtoa kwenye hilo eneo. Ndio maana ujumbe wetu unasema kwamba ili utoke mahali unamhitaji mtu, na kama unayemhitaji hana nguvu ambazo zinaweza kutoa pale, maana yake unaweza ukajikuta miaka nenda miaka rudi unaendelea kubaki mahali pamoja, lakini Pa maumivu. Ndio maana jioni ya leo tunaongelea kuhusu habari ya kuhitaji nguvu ya kukutoa